Kuna mbunge amepeleka ombi mahakamani, hiyo sheria waachane nayo. Mbona wanaharibu uasili wetu? Unajua mbunge ningemuona ningemsapoti sana, maana wanaharibu uasili wetu kana kwamba ni vipofu. Unajua? Yaani mimi ningewauliza hivi, jaji, kwa mfano mwanao kasikia na yeye yuko kwenye hiyo hatua, utajisikiaje? Yaani jaji, hebu tafadhali, hebu tumia utu kwanza. Mwanao, watoto wako wote wameolewa wa kiume.
Na wao wako under control kama unavyosema,
Sasa shida ilivyo, unajua iko hivi, hizo sheria huwa hazitokagi kwenye nchi, zinaletwa na hizo mamlaka.
ndio hivyo.
Na wanajua wanapoleta hivyo, unajua iko hivi, sisi viumbe watu hatukufaa kuishi miaka 100 na kuacha mwili. Hatukufaa kuishi miaka 90 na kuacha mwili. Haikufaa tuishi miaka 50 na kuacha mwili. Haikufaa watoto waache mwili. Ila hayo yote yanatokea kwa sababu tumekiuka mema ya kuishi. Na katika dunia yetu hii sisi ndio tumekiuka zaidi kwa sababu tulipokea yaliyo kinyume na mema ya kuishi. Sehemu zingine unakuta ni viumbe wa asili tu. Unapoenda kwenye sayari za mwezi, sayari jua, sayari za Mars, Neptune, kule unakuta viumbe walio wengi ni asili, sio kama sisi. Sisi hapa tulishakiuka sana. Hayo matetemeko mnapoyaona mnaweza mkasema kwani haya nayo matetemeko mfalme na yenyewe ni kama vile vile walivyosema kwenye madhehebu kwamba siku za mwisho yatatokea matetemeko. Sasa nataka niwaulize swali. Yale matetemeko ya Urusi, ya nani, ya Uturuki na wapi hapa?
Uturuki, Syria
Syria. Uturuki na Syria. Yale matetemeko unataka kusema na yenyewe ni dalili ya siku za mwisho mfalme? Iko hivi. Maana ya siku za mwisho ni nini? Na siku ya mwisho ni nini? Ndio maana nikamwambia wanajadi mwanze kuhoji. Mseme mnapokea pokea vitu na lugha, baadaye tukaanza kujikuta tunazungukana. Nini maana ya siku za mwisho? Siku za mwisho ni nini? Na siku za mwisho tutaona nini? Je, tutaona wote au itamtokea mmoja mmoja kwa kuishi kwake? Ukishagundua ndo utagundua, aha, kumbe siku za mwisho au siku ya mwisho inaendana na kila mtu. Wamekufa watu wangapi kwenye yale matetemeko?
zaidi 5,000, 46.
46,000, 5,000, 49,000 plus. Yaani ukisikia 49,000 plus, maana yake hao 49 ndio waliokwisha kutambuliwa. Kwa hiyo hawataki kutoa ambaye hawajabaini kama ameacha mwili. Japo wanasadiki wengine kadhaa wako chini. Kwa hiyo wakiandika plus wanahisi wengine pia humo nao wameshaacha mwili. Kwa hiyo watu 49,000. Hebu piga hesabu kijijini kwenu, kijiji kizima mpo wangapi? Halafu piga hesabu wamekufa watu 49,000.
Kijiji
Wameacha mwili ndani ya mwezi mmoja. Wameacha mwili kwa kifusi.
Moja.
Wale tayari ndio ilikuwa
Na vijiji vitatu.
hata vijiji vitatu, hata vinne, hata Kibaha kabisa unakuta ka eneo ka Kibaha wote wameacha mwili.
Kwa hiyo mafuriko kumbe yanabeba vijiji.
Sasa hayo maana yake ni nini? Hayo ni kwamba viumbe wamekiuka mema ya kuishi. Hiyo ni laana. Ni laana. Na ninavyoeleza hivyo najua hamwezi kunielewa, maana mnasema mbona kama mnachanganya kama vya dini dini. Kwani dini silifundisha vingine vilivyo kwenye asili ikaamua kutengeneza na mazingira ya kujipatia kipato kwa kudanganya watu wataenda mbinguni? Sasa hiyo laana imekuja kivipi? Jioni ya mwisho kabla ya tetemeko, nadhani mliofuatilia video mliona wale viumbe walivyotanda pale, walioelewa walipotea. Yaani waliondoka. Wale ambao kabisa wanazingatia mema ya kuishi walielewa na walipotea. Waliopuuza ndio laana yenyewe. Maana niisha washauri nikasema jamani, msidharau taarifa. Mfano, leo ninapozungumza taarifa ya kutokwenda mbinguni, kuna watu wanadharau na wanapuuza na hawataki kujua ni kwa nini mfalme amesema hakuna kwenda mbinguni, bali wanabaki na ule msimamo wao kwamba hapana, mbinguni tutaenda, kwa sababu anaishi kwa shida, ana maisha magumu. Aliambiwa haya yote yataisha, tutaenda mbinguni, kule ni level moja kabisa. Ndugu zangu, hicho kitu hakipo. Msidharau hii taarifa, fuatilieni mtajua. Sasa pale Uturuki, mimi bahati nzuri nimesoma na Wasiria wakati niko chuo China. Kuna Wasiria nilisoma nao, kuna Wasiria walikuja tumewatibu. Kwa sababu Syria toka mimi nazaliwa sijawahi kusikia amani Syria. Kama kuna aliyesikia amani niambie, mbona amani Syria ipo tu? Syria ni moja kati ya nchi za Kiarabu. Na Syria ni Waarabu fulani hivi ambao wamechanganyikana na kauzungu hivi na kauyahudi hivi. Yani ukiwaangalia wa Syria si Waarabu, si Wazungu, si Wahindi, yani kuna jinsi walivyo, lakini wana shida sana.
Na mkitaka kuniamini, ingieni kwenye vitabu hivyo nilivyowaambia vya dini ambavyo nimewaambia ni vitabu vinavyozungumza coded language, yani lugha za mafumbo. Syria imeandikwa sana na Syria imeonekana kama uwanja wa vita.
Ni kweli.
Sasa unapofuatilia, nikakwambia mimi toka nimeishi katika mwili kwa muda huu, maana kuishi kwenyewe kina nini, niliishi miaka mingi sana, ila katika mwili sasa hivi nina miaka 30 na tu bado sana, bado nadai bado nadai.
Vita ya Marburg tunajua.
Kwa hiyo katika uwiano huo, piga hesabu katika uishi wangu wa mwili ndani ya miaka 30 na Syria ikipata nafuu leo, kesho hata ikipata nafuu ya vita, matetemeko. Kwa nini? Pana roho nyingi sana ziliachishwa mwili pasipokuwa na hatia. Ndio laana zenyewe. Yaani pana roho ziliachishwa miili bila kuwa na hatia. Unafikiri kinachoendelea ni nini? Lazima wapatiwe ya Mungu yatende. Ndio maana tunaposema unapofanya ubaya, ya Mungu hayatakuacha salama. Ya Mungu ni yapi? Ndio hayo matetemeko. Ya Mungu ni yapi? Ndio yale yanayobariki. Ya Mungu ni yapi? Yaani yapo ya Mungu yanatenda na yapo ya Mungu yanayotoa adhabu. Na ndio maana bidi wakati mwingine katika jadi unapotafakari, tafakari uanze kupambana ili ujue, na ukishajua ili ujiokoe, na ukishaokoka wewe ni mrokole. Yaani kama unaijua jadi, wewe ni mrokole kabisa. Tena ukiambiwa vipi bwana, unaambia umeokoka, unaambia yani mimi ndo nimeokoka kabisa, ila sio huko kwenu. Mimi nimeokoka kweli kweli. Yaani hata mawazo huwa siwazi kama nyie. Na ni kweli kabisa. Mimi ni mwanajadi, siwazi mawazo wanayowaza wanadini. Siwazi kama wao. Na ninawaza mawazo chanya. Yaani mawazo ninayowaza ni mawazo ambayo yana faida na uhalisia katika kuishi kwangu. Wakati mwingine kuna watu nilikuwa nawafundisha nikawaambia hatutaenda mbinguni. Yaani badala ya kunisikia walicheka, nikasema watu ni wasomi lakini naonea huruma kwa sababu nawaambia hatutaenda mbinguni, mpaka nikawakumbusha nikaambia ndugu zangu, hivi taarifa za kwenda mbinguni mlizitoa wapi? Taarifa za kwenda mbinguni zilitoka wapi? Wewe uliposikia kuna vya kwenda mbinguni ulivisikia wapi? Sasa kama ulivisikia kanisani na tumeshasema hayo mambo sio uhalisia katika kuishi kwetu, hiyo imani ya kuendelea kutegemea utaenda mbinguni unaenda kufanya nini? Kinachotakiwa ni nini? Anza kufuatilia maisha walioishi bibi na babu zetu kabla ya dini. Utaelewa na utaenjoy. Kwa sababu kabla ya dini kulikuwa na uhalisia mkubwa katika kuishi, na ndio maana hata katika zile nguvu nilizokuwa nazungumzia zilikuwa zinawatii. Tumefundisha machache juu ya habari ya maombi, nikawaeleza wazi kwamba ili uweze kuomba ujibiwe unastahiki ku vibrate kwenye frequency ya kile ambacho unakihitaji. Katika kuishi kwetu tulimtafsiri Mungu kama nguvu kuu inayoongoza nguvu zinazoendelea na kuyaongoza ya Mungu ya viumbe wanaoishi kimwili na wanaoishi kiroho. Sasa tunaposema Mungu ni mmoja, ni kweli kabisa, lakini kuna miungu ambayo hii miungu inakuwa inatenda, na ndio maana tunaposema ya Mungu, anzeni kunielewa sasa polepole. Mfano, unataka usaidie mtu ana tatizo ambalo tatizo lake inabidi litumie nguvu ya upepo. Nguvu ya upepo. Maana kuna wakati mwingine watu wanasema ana mapepo. Utamsaidiaje? Lazima uvibrate kwenye ile nguvu ya upepo ujue ina maana gani. Kuna wakati unasema unapata mtu ana tatizo ambalo liko kwenye mwili wake lakini linaambatana na moto. Yaani hata tiba ya dawa anayotakiwa kuipokea inabidi iwe katika ulimwengu wa moto. Maana tunatibiwa tu katika ulimwengu wa vitu vinne tu: upepo, maji, moto na ardhi. Si kama nimesikika? Yaani ukikuta una ukimwi, majibu ya uponyaji wako yako kwenye hivyo vitu vinne: upepo, moto, maji na ardhi. Tunaposema ardhi ndipo tunapopata mimea. Tunaposema upepo ndipo tunapovuna baadhi ya nguvu zinazoendana na upepo. Tunaposema maji ndipo tunapovuna uhai, kwa sababu hatutaweza kuishi bila kutumia hicho kitu. Na hata katika uumbaji wetu, asilimia kubwa ya miili yetu tulibaini kuna vimiminika ambayo ni maji, na ndio maana hata hapa na sweti, kwa sababu tayari katika muunganiko wa kuundwa kwangu kuna asili ya maji.
Si kama naeleweka? Kwa katika ulimwengu wa maji pia kuna nguvu. Kwa zile nguvu tunapokuwa tumezivuna zinatufanya kujisaidia kwa ya kwetu. Haya, una kesi. Una kesi. Je, uvibrate kwenye kesi ndio upate kuomba au fanyeje? Maana tunaweza tukawa tuelewani. Kama una kesi, ulisha vibrate kwenye nguvu ya asili, hiyo hiyo nguvu ndio itakayokusaidia. Na itakusaidiaje? Ndio maana nikasema inabidi ujue kwanza aina ya shida ulionao ni shida gani. Haya, una kesi. Tukija kwenye ardhi inakusaidiaje? Itaotesha miti. Haya, tukija kwenye ulimwengu wa upepo unakusaidiaje? Katika matibabu kuna mti uliopigwa na radi porini na ukaungua ukakauka. Tunahitaji utumike ili kukusaidia kutengeneza hii hatua ya hii kesi. Tunautumiaje? Katika tiba kuna miti ambayo ni mzinga uliodondoka porini wenyewe. Ndugu yangu, unakuta mtu alikuwa na cheo kikubwa kweli, na alikuwa na cheo kweli kweli mpaka unasema huyu mwamba kweli kweli, alafu anashushwa kwa siku hii, alafu anashushwa na kabibi kajinga tu, akana hata shule, kumbe kametumia vifaa. Wewe unataka ukaombe, unaomba tu maneno matupu. Mungu tenda muujiza. Mungu kuishi kwangu ni shida. Mungu ninateseka. Mungu ona si... Mungu haombi hivyo. Kuomba hivyo ni kujifariji. Mungu tunamuomba kwa kutumia nyenzo. Na ndio maana wakati mwingine unapokuwa unajua kabisa nina jambo ambalo nataka niliconnect kwenye ulimwengu wangu na ulimwengu wa roho, tunashauri kuwasha udi. Na ninaposema kuwasha udi, wengine wanajiuliza sasa udi mfalme mbona ni wa Kiarabu? Udi sio wa Kiarabu, jina udi tu ndio la Kiarabu. Ila udi sio wa Kiarabu. Nani anafahamu udi kwa Kiingereza? Nani anafahamu udi kwa Kiingereza ndugu zangu? Dada, sio unaongea ongea Kiingereza utusaidie. Essence, ingieni kwenye Google. Essence kwa Kiswahili ni mafusho. Kwa hiyo sisi tunafusha mafusho kama mafusho, hatuyaingiza kwenye mfumo wa stiki. Lakini niliwaambia nitakuja kufungua kiwanda cha mafusho ya stiki ambayo tutaita wood, kama hivyo hivi ninavyoitwa wood. Na hayo mafusho sio mti tu, kuna miti ambayo inafaa kuweka hayo mafusho. Unajua wakati tunapokuwa tukisaidia watu wanaoteseka, wengine wanashindwa kuelewa. Sasa we ni mfalme au mganga wa kienyeji? Wangapi walisikia audio yangu niliyoitoa kwenye group juzi nikizungumzia juu ya habari ya ule mti wa mnana? Wangapi mlisikia? Ambao tunautambua kwa jina lingine kama datura. Wangapi mlisikia ile audio? Wakati nikiitoa kuna machache najua mliyaelewa. Kwa sababu ule mti datura ni mti wenye nguvu, lakini matumizi yake yanahitaji utaalamu mkubwa sana. Ni kama essence, kuna essence ambayo ndio wood zenyewe, pamoja na kwamba tunaita wood tu, wala zingine hata hazijaandikwa wood, ila tunaziita hivyo kwa sababu ni Kiarabu. Hata hizo neno dawa ni Kiarabu, wala sio lugha ya asili ya kwetu, ni Kiarabu. Kwa hiyo kuna wood unaitwa Saiflora. Wangapi ambao mlishai kutumia? Maana mtasema unatangaza makamu, acha tuwasaidie, wamejitahidi na wanatusaidia kufungua ulimwengu, tutaacha kusema kwa nini? Saiflora ni udi maalum ambao yani ukienda ukiukuta unakuta kwa mganga kweli kweli. Maana ile udi mzee ina harufu. Yaani hiyo udi naita hiyo Saiflora, na hiyo Saiflora sio stiki ndogo kama zile tulizozoea za shilingi 100 100. Kwanza Saiflora ukiichoma inabidi kweli utengeneze maombi kweli kweli. Na kumbukeni udi nishawaambia ukishaiwasha usizime. Pale umeshatengeneza, ukishaita kikao. Na uwashi tu na kuanza, anza kuruhusu uwepo, ukisha ruhusu uwepo, ruhusu viumbe waje, wakisha kuja anza kufanya ibada yako. Ndugu zangu wa Afrika wenzangu, wa Tanzania wenzangu, East Africa. Ninapozungumzia udi ni mafusho kwa lugha ya Kiswahili. Kwa Kiingereza ndio tunaita essence. Kwa usije ukasema mbona ni vya Kiarabu, hapana. Hivyo walivikopi kwetu, asili yetu. Tanga pale na Lindi kuna mafusho ambayo nayo tunaweza tukatengenezea tu essence kawaida ambayo ndio hizo wood, yanaitwa sandarusi. Wangapi mnajua? Yale yanachimbwa Tanga. Na ukiangalia ni madini kama kioo. Yanaitwa nini? Sandarusi. Ukichoma pap inanukia. Wazee wetu zamani walikuwa wakiyatumia hayo mafusho Kwa kufungua ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Na wakati mwingine kuna jambo limetokea kwenye familia, watoto hawafanikiwi, watoto hawaolewi, watoto hawafanikiwi kupata uzao, watoto hawafanikiwi kufanikiwa katika biashara zao, wakienda kwenye ndoa hawakai. Unajua kuachika kwenye ndoa ni laana. Walikuwa wakiafusha hayo, wakiita wale wazee. Maana wakati mwingine napoambia kuwaita wazee utatumia maji na nini, zile ni njia mojawapo, lakini njia si hiyo pekee, zipo njia nyingi tu. Kwa hiyo wanawaita wale wazee, wanaalika kabisa chakula, ile family wanakusanyika, ndio inaitwa tambiko. Wakisha kuwa wameruhusu ule moto ukapanda na zile udi zikapanda, zinafungua ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Sasa unaweza ukatumia maji, unaweza ukatumia hizo essence ambayo ndio mafusho. Na ukisha kuwa umefungua, maana yake kama wewe umevibrate kwenye frequency ya asili, moja kwa moja wa viumbe utawaona na utafanya nao vikao. Unajua wakati mwingine wengine wao wanatushangaa kwa sababu ndio maisha yetu tunayoishi. Inafika hatua labda niko na watu, nakaa pembeni, naanza kuongea tena, natoa maelekezo, naongea kabisa, natoa maelekezo, namaliza, narudi. Watu wananishangaa, mimi hata sishangai na sihangaiki nao, kwa sababu ninapohangaika nao nakwama mimi. We, umepata maono kabisa, viumbe wamekuja umewaona, unaacha kuongea nao kwa sababu hivi watu watanichukuliaje? Kwani naroga mtu? Naroga mtu? Naroga mtu? Hapana. Nilishawafundisha na leo pia naendelea kuwafundisha wale wote. Ukitaka kuamini umevibrate kwenye frequency kweli kweli, ukitaka kuamini umevibrate kwenye frequency ya asili kweli kweli, na maombi yako yalijibiwa, maana maombi hujibiwa mara hii, na kisha jibiwa unabaki unaishi yale majibu. Utaendelea kuomba lakini majibu ni yale yale, kwa sababu ulishajibiwa. Kuna wakati majibu yanakusubiri kwa sababu yanaona umekiuka mema ya kuishi. Unapoendelea kuomba majibu yanajidhihirisha tena. Ndio maana nasema tunapoomba tunaomba ya Mungu yatende, kwa sababu yeye ndio anashikilia hayo majibu. Maana Mungu hawezi kusubiri na majibu ya kila mmoja afu baadaye anakupa ukiomba. Yapo yake yanayohusika katika jambo hilo. Ili kutaka kujua nguvu imekukaa, jipe mazoezi, tunishawaambia. Jipe mazoezi. Inafika hatua aidha mwanamke mume wako hayupo kabisa, na simu nampigia umpate, na unataka kujua ana shida au hana shida, au unataka kama hakuna shida aje, unasema tu washa udi wako, hata kama hujawasha anza kuruhusu uwepo, halafu anza kumtaja kwa majina, muite ikiwezekana mara tatu tatu, hata mara tatu tatu, mara tisa, muite kwa jina fulani fulani, mme wangu, na kuita fulani, njoo nyumbani. Yaani utashangaa na kurupuka mpaka utajiuliza, kumbe hukuwa mbali. Si kama naeleweka? Kumbe haukuwa mbali. Ndio nilikuwa niko njiani nakuja. Je, nisingeomba ngekuja au? Kumbe ile connection ya ile wazo lako lilisha vibrate kwenye nature kwamba ngoja nirudi nyumbani. Yeye anajua ngoja nirudi nyumbani. Mpira haujaisha lakini da ngoja tu niende. Sasa unajua wanaume wanapenda mpira. Mpira haujaisha da ila ngoja niende. Kumbe huku kuna mama huku anasema anakuita majina mara tatu tatu. Fulani fulani mume wangu, nakuita mume wangu njoo. Njoo chakula tayari. Unamwambia kabisa. Kumbe kule ya Mungu anamwambia wewe nenda tu, mpira achana nao kwanza umeshafungwa. Wewe huoni aibu? Kumbe huku kuna mtu anaita huko. Sasa wengine wanahisi ni masiara. Kuna watu wanafanya na inatenda. Kuna watu wanafanya na inatenda. Na ukiona unafanya haitendi, jiconnect. Ukishindwa, ndio maana sisi viongozi wa kijadi tupo. Tutakuunganisha na ulimwengu wa roho. Acheni kuishi maisha ya shida. Mbona dawa za asili zipo? Nguvu za asili, nguvu walizotumia bibi na babu zetu zipo na zinasaidia watu. Una biashara yako, una magonjwa, unateseka kwa muda mrefu. Ndoa unaona unaolewa, ndoa zinapotea, unapata mchumba, siku tu mkifanya patano umuoni, inafika hatua mpaka unajikatia tamaa, mpaka unaogopa watu sasa. Ndugu yangu, kuna haya ni maisha afu hapa duniani. Usiteseke. Hayo ni mambo ambayo yako ndani ya uwezo wa viumbe. Kama unaona hakuna anayeweza katika mtaa wako, tufate sisi viongozi wa kijadi, tutakusaidia. Lakini kama unaona kuna mtu anaweza kamudu hilo jambo, mkabidhi akusaidie.
Ndio maana nilizungumza wazi kwamba maombi tunaomba kwa Mungu kupitia yake anayotenda, lakini mwisho wa siku misaada tunapeana sisi viumbe. Sasa imefika hatua okay, kila nikifanya biashara napata hasara. Kila ninaposema okay, aisee leo Mungu kanisaidia, nimefanikiwa, nimepata riziki. Unauza, alafu nafika nyumbani mtoto anavunjika mguu. Hela inaenda kumtibisha. Yaani mpaka inafika hatua okay, unapata tena hela inaishia kwenye matatizo. Haushtuki. Kesho kesho kutwa unasema dai Mungu wangu tena ngoja nipambane, unapambana unapambana, unapata kahela kabisa. Unaambiwa mama ni mgonjwa hoi na inabidi uende au tume hela. Unaituma. Kwa hiyo unajikuta wewe hakuna hela inayokaa kwako. Hushtuki. Yaani nataka iweje yani ili uone kwamba nilifanywa ubaya kwenye mwili wangu? Unataka mpaka iweje? Ufe kwanza au nini? Maana ishara za kusema za kuona mimi hapa nimepigwa ni hizo. Yaani unapata kahela kanaishia kwenye shida.
Unamwachia Mungu.
Na ukikakosa unapata kakula tu. Unakapata tu kakula na penyewe unapata kaamani kidogo. Ila siku ya jioni ya kuzikusanya, unasema wallahi leo Mungu kanikumbuka. Alafu ukifika nyumbani tu, mke wangu amjambo, hatujambo kabisa, na kabashasha na nini. Mbona fulani simuoni? Yupo. Kwenda nje, kakatwa na chupa kabisa, inabidi mpeleke akashonwe. Inatumika hela. Yaani unajua unakuwa unaangalia mara mbili sasa da, yani. Lakini acha tu nimtibishe. Acha tu nikamtibishe, ni mwanangu. Yaani ile hela inapita mikononi mwako tu inaenda. Ndugu zangu, ukiona hivyo ujue kuna shida. Waone wataalamu wa kijadi, watakusaidia. Ndio maana sisi viongozi wa kijadi tupo kwa ajili hizo. Maana wengine ananiuliza, wewe ni mchungaji unaombea watu unafanyaje, au wewe ni mganga kabisa? Sasa utaweza kusimama na nguvu za asili alafu siweze kumsaidia mtu? Inawezekanaje? Yaani nasimama na nguvu iliyo rasmi katika kuishi na unaitii na una vibrate kwenye hiyo, alafu simsaidie mtu. Okay, mganga kakosea. Maana nishaambia makosa ya waganga. Au mchawi kakosea mtaani, nani atamuonya? Ataonywa na kiongozi wa kijadi katika eneo lake. Lakini tumejikuta tukiitwa hata katika vijiji ambavyo sio vyetu, mikoa ambayo sio yetu, tunaenda kuonya wachawi. Yaani unapelekwa sehemu hujai hata kuonekana, unaambiwa sasa, hebu tuangalizie hapa nani mwenye kosa. Nasema hao wameniweza kweli kweli, hao wote hawanijui na hakuna upendeleo. Fulani sogea hapa, chukua mfukoni kuna nini? Anachukua, mnaona ameshika kapembe na hirizi. Hivyo ni vya nini? Anaanza kusema mwenyewe, nisameheni, mimi ndo nilimuua yule mtoto. Sasa kama cheo changu mimi, maana yake ni haya, nimwapishe hiyo nguvu asiitumie kuharibia watu, kwa sababu kumbukeni, hiyo nguvu ndio inayosaidia watu pia. Unajua iko hivi, nguvu ya kumroga mtu ndio hiyo inayosaidia watu kumponya. Lakini je, umeitumia kwa njia gani? Umeitumia kwa njia gani? Umeitumia kwa njia gani? Ilikuwa ni jana, eh? Jana tulikuwa tuko na Malikia, tena walikuwa wawili pale nyuma. Tuko kwenye gari. Nikaona gari ni chafu sana. Halafu nikiangalia naona kuna nyayo za mtu kabisa kwenye gari, na niliacha nimeifunga na nimeikuta imefungwa. Nikajisikia vibaya kweli, nikajiuliza ni nini? Nikamwambia mke wangu nataka niende chumbani kule. Akasema si ni mwanao ndo amekanyaga hapa. Nikamwambia hamna, mwanangu amekanyaga ile tope katoa wapi? Mbona tumekuwa naye? Ndo akanikumbusha alikanyagia pale. Mwanangu sasa. Kwa hiyo katika hatua hizo ndugu zangu, hiyo hiyo nguvu inayotibu watu ndio nguvu inayoharibu watu. Maana hiyo ni vita. Maana ya vita ni nini? Okay, mimi nina nguvu hiyo rasmi katika kuishi. Halafu mmenitangazia vita, mimi nitulie tu niseme mimi bana hii nguvu siitumii tena kufanya chochote. Na wakati ninayo. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima niitumie. Sio mje mnitengenezee mazingira ifike hatua ngoja tujaribu. Unaweza ukajaribu ukapotea. Ndio maana juzi wakati tulipokuwa na yule Mkenya Jumamosi iliyopita, yule Mkenya alikuwa anahitaji huduma. Na baada ya kumpa huduma nikamwambia una bahati, maombi yako yamejibiwa haraka sana. Kweli nimemaliza naye ilikuwa ni saa 5 kasoro usiku.
Tunaagana jinsi na namna ambavyo inabidi apumzike. Nikamwambia huna sababu ya kupumzika, leo utaenda Kenya. Da, akasema itawezekana. Nikamwambia ya utaondoka. Nitaondokaje na wakati sasa hivi ni usiku? Magari yanaenda alfajiri. Nikamwambia nenda Tegeta. Ukishaenda Tegeta pale utakutana na gari, ukikosa nenda ukalale. Tulivyoagana kapotea kwenye line. Imefika saa 7 mchana kesho yake akanipigia akaniambia niko Nairobi. Nikamwambia basi nilikujulisha utaondoka. Akaniambia ilikuwaje? Nikamuuliza. Akaniambia yani ile tu nimefika tu pale papu gari ya magazeti ikaja ya Arusha. Nikaunga. Nimefika Arusha saa 2 asubuhi. Saa 2 asubuhi. Yaani unajua kuna wakati unaenda kwa mganga, unafanyiwa jambo na unaona kabisa isee leo, yani leo leo maombi yamejibiwa. Yaani yamejibiwa leo leo.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Getty, Father Getty,